Tunaizungumza michezo kwa kubwa, tuko hapa na NASSORO YANGA. Kubwa zaidi hapo jana mtani wake Simba alifanya paredi la maana, lakini juzi na wao pia walikuwa na paredi yao. Imekuwa sasa zinalinganishwa nani alifanya kufuru ya paredi, lakini mashindano ya kupita kwenye mitaa kila mmoja yalifanyika. Young Africans walipita Msimbazi jana, Simba wamepita pale Jangwani. Kwema NASSORO?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Kwa vizuri kabisa.
Sisi tupo vizuri. Sisi tulimaliza paredi na wenzetu tunaona msafara wa harusi wamemaliza.
Msafara Mbona wanasema wao ndo wamekuja kufunika ile paredi yenu ya juzi?
wa harusi. Paredi ya Yanga ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna mtu anaweza kwenda kuifunika paredi ya Yanga kwa sababu Yanga wamefanya tofauti kabisa na Simba.
Kulikuwa kuna tofauti gani?
Ewa. Yanga paredi yao wameifanya kama wanavyofanya Mamelodi Sundowns. Yanga paredi yao wamefanya kama wanavyofanya Arsenal, the Gunners. Au kama wanavyofanya PSG. Paredi Yanga walioifanya wamekutafuta gari la wazi. Sawa. Kwa sababu maana ya paredi ni wachezaji kushare na mashabiki. Ndio maana ya paredi. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga walichokifanya wao, wachezaji waliwekwa kwenye gari la wazi. Sawa, kombe lipo kwenye gari la wazi na wachezaji. Kombe hajapewa msemaji atembee nalo. Kombe ni la wachezaji, wanatembea pamoja na mashabiki. Ndio ulivyoona Yanga Afrika wao walichokifanya. Si ushaelewa? Sisi tulisimamisha Dar es Salaam. Sisi hatujapita kando kando ya Dar es Salaam. Sisi tulipita katikati ya jiji ya Dar es Salaam. Tulivyofika sasa unapita Kigogo, si kando kando ya Dar es Salaam. Wao wamepita Kigogo kwa kando kando ya Dar es Salaam. Sisi tumetoka zetu Karume. Sawa, tumeingia China Plaza. Sawa, round about ya shule ya Uhuru ndo mjini kwenyewe. Tumedondoka kwao Msimbazi au tunaelekea zetu Jangwani. Walivyofika mitaa Kariakoo Yanga Afrika, watu waliacha kufanya biashara. Wenye maduka wote kauliona hata kwenye video angalia, kwenye simu muangalia marudio. Watu wametoka madukani wamekaa barabarani wanaiangalia Yanga inapita. Jana umeiona mambo kama umeona. Nani kafunga duka lake jana?
Kuona mafuriko pale Msimbazi.
Mafuriko waliyofanya wao sehemu moja, sio barabarani. Yaani wametoka wamekuja kujazana Jangwani, wanasubiria paredi. Si ushaelewa? Na sisi hapa tumeona wale sio wamekuja kutusubiria pale. Wale wamekuja kufanya pale kwa sababu uwanja wa kufanya paredi Simba hawana. Wanaenda kufanyia wapi? Ukitaka kujua kama uwanja wa paredi hawana, Mamelodi Sundowns alivyochukua kombe, sawa, ametoka airport paredi mpaka makao makuu ya Mamelodi Sundowns. Ndio paredi ilipofanyaje? Ilipoishia. Arsenal wamechukua kombe wameondoka mpaka makao makuu ya Arsenal. Yanga paredi yao wameenda kumaliza kwenye makao makuu ya Yanga Afrika. Sasa kawaulize Simba paredi yao wameenda kumalizia wapi?
Coco Beach.
Coco Beach ndo makao makuu ya Simba.
Sehemu ya sherehe.
Wameenda kula miogo ya Slay. Hapo ndo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga, hapo ndo kuna utofauti kati ya uongozi wa Simba na Yanga tofauti. She wangu wametia aibu, haiwezekani. Jana siku ya paredi wachezaji wanaenjoy na mashabiki. Wachezaji wameshuka kwenye gari, wamechukua bodaboda wanaenda kulala. Wewe uliwahi kuona wapi? Haujaona Salome, ulikuwepo? Haya, uliona paredi gani wachezaji wanashuka wanachukua bodaboda wanaondoka?
Nilitolewa ufafanuzi lakini.
Ufafanuzi wa nini?
Na Ahmed Ally.
Kwa hiyo wachezaji wamechoka kwenye paredi.
Wale walikuwa wanasafiri. Chama alikuwa anasafiri hiyo hiyo jana.
Anasafiri anakimbilia nini?
Aondoke.
Subiri basi. Ligi imefanyaje? Imekwisha. Hakuna timu za taifa zinavyocheza. Kwa hiyo mchezaji lazima ashangilie na mashabiki waondoke. Kama uliona Yanga wachezaji walisitisha safari zao, wameshangilia na mashabiki wao. Jana wachezaji wa Yanga ndio wameanza masafari kwenda makwao.
Watakwambia Okello hakuwepo.
Si ushaelewa? Prince Dube, ukimzungumzia Dube, Okello.
Okello.
Ya Okello, labda nikwambie Okello anauguliwa. Na ndio mchezaji pekee yake aliyokosekana. Prince Dube alisha saini timu na kashamalizana na timu Prince Dube. Na kama uliona jana alicheza Prince Dube kwenye ile timu alioenda jana akacheza na kaweka. Si ushaelewa? Kwa hiyo Chama akakimbilia nini? Sio Chama, beki yule Kamara. Maana wajua.
Uchovu jamani.
Kule hakuna paredi bwana, nilikwambiaje wale walikuwa, ule ni msafara wa harusi. Unajua kuna msafara wa harusi na kuna paredi.
Wa ule msafara wa harusi.
Ule msafara wa harusi wamekuja Jangwani leo, Jangwani wamepata tabu kusafisha, maana wameacha harufu mbaya mno. Kweli nakwambia.
Kwa kweli walijisaidia hapa.
Yaani jana wamejisaidia Jangwani, wametuachia harufu mbaya mno.
Wanasema kwa sababu kuna mapori.
Kwanza mimi kuna kitu kimoja tu nataka niwaambie mashabiki. Ujue Simba na Yanga, Salome, sisi tumezikuta.
Yeah, sure.
Si ushaelewa? Simba na Yanga sisi tumefanyaje? Tumezikuta. Mimi silalamikii wao kupita Jangwani. Hii ni sahihi. Lazima tutambiane vilabu, lazima tufanyeje? Tutambiane. Sisi tukichukua kombe twende Msimbazi na wao wakichukua kombe waje Jangwani. Ila kitendo walichokifanya jana si cha kiungwana. Kile cha kurusha mawe sijui nini, ule utani haupo. Ila tuendelee kutaniana vipi? Nenda pale Jangwani, katutambie sisi. Fanya, usiona mimi nilikuwa juu, umeona? Ahmed Ally anachukua kombe ananionyesha hivi. Si uliona mimi kwa nampongeza tu. Ndio utani. Hata sisi tulivyopita kwao walikaa juu, wao wanatuzomea, sisi tunashangilia. Ndio nini? Ndio utani wa jadi. Ila tusiende kwenye hatua ya kwenda kuumizana. Hata wazee wetu wametuachia sisi, hawajafikia hatua ya kupigana. Simba na Yanga ni watani wa jadi, ila baadaye kuna kuzikana. Si ushaelewa? Baadaye kuna kuzikana. Sasa tusifikie hatua ya kwanza sasa kutaka kurushana mawe. Ah, huko tusifike.
Kwa uadui.
Ah, huko tusifike. Utani sio huo. Utani tuzomeane. Wewe ukimwona mwenzako mchezaji mbovu, zomea, na wewe mchezaji mbovu zomea. Basi. Kwa sababu mimi na tuliokuwepo wote sasa hivi, sisi tutaondoka, Simba na Yanga tutaiacha.
Simba wamechukua ubingwa mbele ya Azam FC na baada ya ule ushindi malalamiko yamekuwa mengi. Tumesikia kutoka kwa uongozi wa Azam FC wamefikia hatua na kusema kwamba wanaweza kuihamisha timu yao kutoka Tanzania kuipeleka visiwani Zanzibar. Ni kweli Azam walionewa kwenye ile mechi ya fainali?
Mimi ukiniambia Azam walionewa siwezi nikakwambia ndio au sio. Ila marefa tu wa Tanzania mimi siwaelewi, hawajui au wanafanya makusudi. Ujue shida kubwa ligi ya Tanzania ipo kwa marefa. Tusizungumzie kwa mechi moja, mechi nyingi. Kwa sababu Azam akianza kulalamika yeye kaonewa, hata sisi na wao mzunguko wa kwanza sisi tulionewa, tulinyimwa penati.
Na Simba pia wanalalamika walinyimwa penati mbele ya
Ushaelewa? Na refa, na leo jana nimemsikia Mediali analalamika mzunguko mwingine uliopita wa kwanza ule, na wao walinyimwa penati na Azam. Si ushaelewa? Sasa kila mtu anatoa changamoto yake kwa nani? Kwa marefa. Kwa hiyo shida ya ligi yetu ipo kwa marefa. Mimi sielewi marefa hawajui au wanafanya makusudi. Ndio hapo sielewi. Ujue kwa ushindani uliokuwepo sasa hivi kwenye ligi yetu, kama marefa anaenda kuchezesha haki, tunaipata ligi bora kabisa. Ila shida, na ndio maana hawa marefa mimi leo nataka niwaambie, ndio maana hivi wanavyocheza, ndio maana hatuwaoni hata kombe la dunia. Kwa sababu unavyochezesha hivi hawezi kukuita mtu. Mimi nasikitika, yani Ethiopia inatoa mwamuzi anachezesha kombe la dunia, sisi hatutoi. Kwa hiyo waamuzi sisi tunawaomba mwakani, sisi tunataka waje kuchezesha mpira. Wasiipendelee Yanga wala wasiipendelee Simba. Yaani waende quality iende ikaamue. Kwanza ujue watu wanaathirika. Kwa sababu ujue kama unaikandamiza timu fulani, yaani imepata matokeo hapo unainyima, watu wanaathirika. Kwa sababu ujue hizi timu watu wanazipenda, watu wanasafiri. Watu wanasafiri na timu. Kwa mfano tuseme watu wametoka hapa mpaka Kigoma, alafu refa unaenda kumnyonga mtu kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, alafu unaenda kuinyonga ile timu. Kwa hiyo marefa, na pili, hawa marefa binadamu nao wakae wajijadili, kwa nini kila siku wanaongelewa wao? Kwa sababu ligi yetu changamoto sasa hivi ilobakia kwa marefa ndo mtihani.
NASSORO, mmeufunga msimu wa 2025 2026 Young Africans mkiwa na kombe moja tu, tofauti na baadhi ya misimu iliyopita. Mlikuwa mnapata kombe la CRDB, mlikuwa bingwa watetezi, lakini pia muungano na makombe mengine.
Hii inaleta taswira gani kwenye timu ya Young Africans kumaliza na kombe moja msimu huu na kuelekea sasa msimu unaokuja? Unadhani nini hasa kifanyike kuwarejeshea ule umiliki wenu wa makombe takriban yote?
Salome, ujue ligi imeisha. Ligi ikiisha, kila mwana Yanga ataiongelea timu yake ligi ilivyoisha. Kipindi ligi inavyoendelea, hauwezi ukaenda kuyatoa makosa ya timu yako, utakuwa unaiasili timu yako. Kwa mfano kama sisi tunaotizamwa sana, kama timu kipindi inaendelea kucheza, ukienda kutoa makosa huwa unaiasili nini timu yako. Lakini muda kama huu unaweza kuongea, ujue katika mwaka sisi tuliokaa vibaya, hakuna kama ligi tuliomaliza
msimu huu.
Msimu huu tumekaa vibaya sana, ila sema Simba wenyewe tu walikuwa hawajajipanga kwenda kuchukua kombe. Susha leo. Ila sisi tulikuwa vibaya. Kwa sababu kwa vibaya Yanga haijawahi kwenda kutoa sare baki tubaki tano. Susha leo kipindi sisi tunayumba, Simba na wao wakaja wakayumba, wakaenda kupigwa na Azam, wakaenda kutoa sare. Kwa hiyo walikuwa bado wao na wenyewe hawahitaji ubingwa. Lakini kama angekuwa wapo serious, mwaka huu sisi tusingeokota kitu. Ila viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga walijua sisi tumekosea wapi. Si ushaelewa? Wakayaficha madhaifu ya timu yetu. Kila mtu akawa anaibeba timu, anaongea anavyojua yeye, ili mradi timu iende kupambana. Mwenyezi Mungu katujalia, tumeenda kuchukua tena ubingwa baki tubaki mara tano. Kwa uongozi wa Yanga wamekiona kikosi chetu, wameona tulivyo struggle. Sitegemei kama tutarudi tena hivi. Wametukosa mwaka huu, wajipange sana.
Mwakani tena.
Mwakani sisi tunaenda kuchukua tena. Mwaka huu wametukosa. Navyomjua Engineer Hersi ataenda kutuliza akili. Mwakani tutakuwa wa moto sana. Mimi nawaambia tu sisi mwakani tena. Nilivyochungulia kuna baadhi za timu zitakimbia.
Nasoro, mna wachezaji wengi ambao mliosajili dirisha dogo la usajili ambao hawakulipa hata kidogo kwenye kikosi chenu. Tunaona Okello ndo mmoja kati ya wachezaji ambao nyota wamekuja kuleta impact sana kwenye timu yenu. Unadhani sasa hivi tetesi za kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ni kama Damaro Kamara, Buba na wengine. Wachezaji gani wanaostahili sasa kuwapisha sasa hivi ili muende kwenye ushindani zaidi msimu unaokuja?
Mimi kwa Buba kuondoka nipo sahihi. Ila kwa Mohamed Damaro mimi sipo sahihi. Kwa sababu Mohamed Damaro si mchezaji wa kigeni.
Mmemsajili kama mzawa.
Ni mchezaji kasajiliwa kama mzawa. Kama unaenda kumtoa Damaro, haya mzawa gani unamwona anacheza sita vizuri zidi ya Damaro? Kwenye ligi yetu ndo ndani tumebaki na wachezaji wa ndani. Nani unaenda kumchukua zidi ya Damaro? Kwa maana yake umuoni. Si ushaelewa? Ila kama uongozi watamkata sawa, wamkate, lakini kama mchezaji wa ndani kama Damaro huwezi. Ila kuna baadhi ya wachezaji hawastahili kucheza Yanga. Si ushaelewa? Usajili sisi tunajua huko anaweza akawa mzuri akaja kwetu akafeli. Huo ni usajili, na kweli wapo watu wamefeli. Mtu kama Allan Okello hauwezi kuongea kafeli, kwa sababu kila mtu alivyosajiliwa kwa muda mdogo tu kaja kuonyesha. Kuna watu wamesajiliwa hawajaja kuonyesha. Ila kipindi cha ligi tunacheza hauwezi kuongea huyu hajaonyesha. Si ushaelewa? Utasema tu mzuri. Ila kwa wakati huu lazima atakuwa atupishe.
Nani awapishe sasa?
Wapo wachezaji, kwa mfano ukimwangalia Buba, mimi siwezi kusema mchezaji mbaya. Ila kwa kucheza Yanga amefeli. Si ushaelewa? Kouma mchezaji mzuri, ila kwa Yanga namba na ukija kuangalia maximum, ukija kuangalia kwa haraka ni wachezaji watano tu Yanga wabaki.
Wachezaji watano wabaki.
Watano tu au sita wa kigeni.
Wa kigeni.
Yeah.
Basi tuwataje hao wanaotakiwa kubaki. Tuachane na ambao hawatakiwi.
Unaweza ukasema Djigui Diarra ni quality. Yao Kouassi ni quality. Duke Abuya ni quality. Sawa. Allan Okello quality. Max pia Nzengeli quality.
Kuna tetesi pia Max anaondoka.
Max hawezi kuondoka. Max yupo sana.
Tetesi za uongo.
Tetesi mtu atakwambia Max anaondoka bado sana.
Max juzi alituambia yeye yupo kuipambania Yanga, ila na sisi tuipambanie Yanga Afrika.
Na akaulizwa kuhusiana na kubaki Yanga akasema aulizwe engineer.
Aulizwe engineer, maana ndo baba yake. Kwa hiyo maana sisi hatuna wasiwasi wote. Max pia Nzengeli ambaye ni mchezaji anaitumikia Yanga kama bulldozer. Si ushaelewa? Kama utamsikia mwana Yanga eti anakuambia Max aondoke, basi inabidi akapimwe akili, ana akili timamu au mweu. Max anajituma kama bulldozer. Ukimwona mtu Duke Abuya anavyocheza Duke Abuya, kama kuna mwana Yanga mtu anakuja kumuongelea Duke Abuya, utamwona uchizi. Duke Abuya anaichezea Yanga, utasema bango la Yanga lipo nyumbani kwao Kenya. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunataka wachezaji wenye quality kama hawa. Unajua kabisa hawa wanaipambania Yanga Afrika.
Vipi kuhusu Depu? Hujamtaja hapo.
Depu 50 kwa 50. Akibaki sawa, akienda sawa.
Utakuwa tayari kwa lolote.
Kwa lolote nipo tayari.
Dube ameondoka. Kwa hiyo inabidi
Prince Dube mimi labda nimtakie kila la heri endapo. Prince Dube sisi wana Yanga amecheza Yanga misimu miwili. Misimu miwili Prince Dube aliocheza Yanga katugea sisi mchango wake wa kupata makombe. Mwaka jana alimaliza kwa goli 12, mwaka huu kamaliza kwa goli 10. Kwa hiyo ametusaidia sisi kupata kombe. Ila Prince Dube vile vile atoa sahau ndani ya maisha yake mashabiki wa Yanga Afrika. Kwa sababu mashabiki wa Yanga Afrika wanajua kipindi hichi mchezaji kashuka, kipindi hichi mchezaji kapanda, na kipindi kashuka mchezaji uishi nayo vipi, na kipindi kapanda uishi nayo vipi. Sisi ndo peke yake mashabiki wa Yanga tulikuwa tunamshangilia Prince Dube kipindi ameshuka kiwango.
Hadi mkamwokotesha.
Yeah, tukalijua kabisa tukimzomea unampoteza. Sisi tulimshangilia mpaka tukamrudisha kwenye mchezo. Na anaondoka Prince Dube anakuambia yeye anajua Yanga nyumbani kuwa atarudi. Ndio tunavyoishi na wachezaji. Shehe wangu, Yanga kuna mlango wa kuingia, mlango wa kutoka hakuna. Wewe ukimwona mchezaji kacheza Yanga, hata kama akiondoka hawezi kuisaliti Yanga Afrika.
Hawezi.
Hawezi.
Kuna jina linatajwa pia kuondoka pale, Israel Patrick Mwenda. Unaona ana nafasi yake sasa kuondoka?
Israel Mwenda mimi tokea zamani nilikuwa simkubali. Kama mimi, unajua mimi siwagi mnafiki. Mimi Israel Mwenda katika wachezaji waliotoka Simba wamekuja Yanga, mimi namkubali Mohamed Hussein Tshabalala tu peke yake. Walobakia wote mimi nilikuwa siwaamini asilimia 100.
Kuanzia Chama.
Si nilikuwa simwamini. Mimi ndo wa kwanza nilikuwa simkubali Chama, lakini mashabiki wa Yanga walinikataa. Ila leo wanakiona. Kwa nini mimi nilikuwa namkataa? Mimi mtu nikimkataa, baadaye wewe utakuja kuona mbele. Mimi ndo peke yake Haji Manara msemaji wa Yanga mimi nilikuwa simkubali. Ila wana Yanga sasa hivi wanaona. Mimi peke yangu nilimkataa Meja. Anakuja Yanga, mimi nilisimama mbele yake nikamwambia hakuna shabiki anaohama timu hii kuja timu hii. Leo yuko wapi?
Kapotea.
Kapotea, hajulikani ipo Simba, hajulikani ipo Yanga. Hizi timu vina vinasaba. Hizi timu sio dini, utabadili leo utakuwa Muislamu, kesho utakuwa Mkristo. Hizi timu kama ukoo, huwezi kuhama.
Ni mahaba ya ndani.
Ni mahaba kwa sababu hizi timu unapenda tokea utotoni. Yaani wewe tokea utotoni unapenda Simba wewe, umekuwa mkubwa unapenda Yanga, wewe unapenda Yanga au Yanga maslahi?
Sio kweli.
Wapo Yanga maslahi. Au mimi hapa makamu haya tokea mtoto mdogo mimi napenda Yanga. Leo hii nitoke nije mbele yako hapa Salome nikwambie mimi Simba. Nitakuwa mnafiki tu.
Tutakufuatilia.
Lazima mimi nitakuwa mnafiki tu, hakuna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi maji yanajitenga wapi? Sawa. Na mafuta wapi? Ndio kipindi hichi wana Yanga wanaona. Kwa hiyo Mwenda sidhani kama atacheza Yanga. Hizi mechi za mwisho sijamuona. Kwa hiyo hawezi kucheza Yanga.
Asante Nassoro.
Asante sana.